Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa viongozi wote mliopo hapa, wageni waalikwa, Watanzania wenzangu, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Dira 2050, ustawi wa pamoja. Mheshimiwa Rais, kabla sijaendelea, naomba tu tambue uwepo wa wazee wetu wa Baraza la Taifa la Wazee, Baraza la Ushauri la Wazee. Nadhani wapo hapa, wale pale, tunawashukuru sana. Lakini pia utambue uwepo wa mabalozi wa staff, wapo hapa, wameungana nasi siku ya leo. Mabalozi wa staff nadhani wapo hapa, tunatambua uwepo wenu. Mheshimiwa Rais, siku ya Jumatano tarehe 5 Julai mwaka 2023 uliunda Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji na ukaniteua mimi kuwa waziri wa nchi katika ofisi yako hii. Aidha, siku hiyo hiyo ulimteua marehemu Lawrence Nyasebwa Mafuru kuwa katibu mtendaji wa Tume ya Taifa ya Mipango. Tunaendelea kumwombea pumziko la amani. Wakati unatuapisha Ijumaa tarehe 14 Julai mwaka 2023, pamoja na mambo mengine, ulitupa maelekezo mahususi ya kusimamia kikamilifu maandalizi ya Dira ya Taifa ya Maendeleo 2050 na kuhakikisha kwamba inakamilika kwa wakati. Mheshimiwa Rais, ninayo furaha kubwa mbele ya hafla hii kukutaarifu rasmi kuwa uandishi wa Dira ya Taifa ya Maendeleo 2050 sasa umekamilika. Kufuatia hatua hii, kama alivyoeleza katibu mtendaji wa Tume, Baraza la Mawaziri liliidhinisha dira hii siku ya Jumapili tarehe 22 Juni mwaka 2025 na kutoa jina rasmi kwamba dira hii ijulikane kwa kifupi kama Dira 2050 kwa lugha zote za Kiswahili na Kiingereza. Kwa hivyo hatutakuwa na tafsiri ya dira kwa maana ya vision, Dira 2050 both in English and Kiswahili. Aidha, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lilipokea na kuridhia dira hii siku ya Alhamisi tarehe 26 Juni mwaka 2025. Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya wenzangu wote katika Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji, Sekretarieti ya Tume ya Mipango, tunakushukuru sana na kukupongeza sana kwa hatua hii kubwa ya kufanikisha maandalizi na uandishi wa Dira 2050. Na nichukue nafasi kukushukuru sana kukubali ombi letu la wewe mwenyewe kuwa mgeni rasmi katika siku muhimu ya uzinduzi wa Dira 2050. Mheshimiwa Rais, katika historia ya nchi yetu, wewe Mheshimiwa Rais unakuwa rais wa pili kuongoza uandishi wa dira wa waraka wa taifa wa maendeleo uitao Dira kama inavyojulikana leo. Vile vile hii inakuwa dira ya pili ambayo haina mwelekeo wa kiitikadi yoyote ya kichama. Napenda kulifafanua hili kwa uelewa na kumbukumbu za kihistoria. Huko nyuma na kabla ya kuwa na Dira 2025 hakukuwa na mpango wa maendeleo ulioitwa dira. Hii haimaanishi kwamba nchi yetu ilikuwa inaongozwa bila dira ya maendeleo. La hasha. Kwa hakika tulikuwa na dira katika mipango yetu ya maendeleo. Kwa mfano, Azimio la Arusha la mwaka 1967 lililowasilisha Mwalimu Nyerere ilikuwa dira kamili ya nchi yetu ambayo iliongoza mipango ya maendeleo ya nchi kwa miongo mitatu. Katika awamu ya pili chini ya uongozi wa Rais Ali Hassan Mwinyi kulikuwa na programu ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 1987 hadi mwaka 2002 na ambayo ilirekebishwa katika programu mpya ya mwelekeo wa sera za CCM ya miaka ya 90. Kwa hivyo, Mheshimiwa Rais, nchi yetu imekuwa na dira wakati wote. Kwanza ni Azimio la Arusha katika awamu ya kwanza na baadaye programu ya CCM ambayo nimeieleza. Lakini dira ya kwanza kwa maana ya dira kama inavyoitwa leo ni Dira ya Taifa ya Maendeleo mwaka 2025 iliyoandaliwa chini ya uongozi wa Rais wa awamu ya tatu hayati Benjamin William Mkapa. Dira hii ilianza kutekelezwa mwaka 2000 na ambayo utekelezaji wake utakamilika tarehe 30 Juni mwaka 2026. Hivyo basi, wewe Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa awamu ya sita wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, unakuwa kiongozi wa pili wa nchi yetu kuongoza uhandisi wa Dira ya Taifa ya Maendeleo ya miaka 25 kama inavyojulikana leo. Mheshimiwa Rais, kwa kuzingatia maelekezo yako na msisitizo wako wa mara kwa mara kwetu, mchakato wa kuandaa Dira 2050 ulikuwa mpana na shirikishi kama ambavyo imekwisha kuelezwa, ukihusisha makundi yote ya jamii na kwa kutumia njia zote za kianalojia na kidigitali. Kuna mambo manne hivi ningependa kuyasisitiza katika mchakato huu. La kwanza ni ukweli kwamba 81% ya watu 1,132,437 waliojitokeza kutoa maoni yao kwa njia ya ujumbe wa simu, tovuti na mtandao wa kijamii walikuwa vijana wakiwa na umri kati ya miaka 15 mpaka 35. Hii inaakisi demografia ya nchi yetu ambapo kwa sasa 76% ya Watanzania wote wapo chini ya miaka 36. Kwa hivyo dira hii, kwa kuzingatia maoni hayo, imeandikwa na vijana ambao wataishi nayo kwa muda mrefu zaidi. Jambo la pili, ili kuhakikisha maoni na sauti za wananchi zinaratibiwa na kuakisiwa kikamilifu katika maudhui ya Dira 2050, asasi za kiraia yani AZAKI kupitia uratibu wa taasisi yao itwayo Foundation for Civil Society walipewa nafasi maalum ya maudhui ya rasimu ya dira, na walifanya hivyo kwa umakini mkubwa baada ya kujifungia na timu yetu kwa wiki kadhaa. Kwa Mheshimiwa Rais, asasi za kiraia uongozi wao walikaa na timu yetu, kuna eneo linaloitwa APC kule Bunju, kwa zaidi ya wiki mbili wakipitia rasimu kuhakikisha kwamba maoni ambao wananchi waliyatoa yamezingatiwa kikamilifu, na nawashukuru sana waliongozwa na ndugu yetu Justice Lutenga ambaye ni Executive Director wa FCS. Kwa hivyo tumezingatia sana maoni ya wananchi kama ambavyo waliweza kuyahakiki. Jambo la tatu, ili kuhakikisha kwamba maudhui ya Dira 2050 yanakuwa jumuishi na yanazingatia masuala muhimu ya usawa wa kijinsia, viongozi na wanachama wa mtandao wa jinsia nchini walipewa nafasi maalum ya kupitia maudhui ya dira na kutoa maoni yao ya jumla na mahususi. Walimteua Profesa Ruth Meena, sijui kama yupo leo hapa. Walimteua Profesa Ruth Meena kuratibu maoni ya mtandao wa jinsia ili kuhakikisha kwamba dira inazingatia masuala ya usawa wa kijinsia. Na nashukuru sana Profesa Ruth Meena, baada ya kusoma rasimu ya dira aliniandikia email akahitimisha kwa kusema kwamba this vision is gender inclusive. Kwa hivyo dira hii kwa kweli imezingatia hayo. Jambo la nne, Mheshimiwa Rais, katika kutekeleza zoezi tuliazimia mapema na ulituelekeza hivyo kwamba maudhui ya dira hii yasipoteze maono ya kihistoria ya nchi yetu, na kwamba kunakuwa na muunganiko na mwendelezo mzuri kati ya kizazi cha uongozi kilichopita, kilichopo na kijacho. Hili jambo Mheshimiwa Rais ulisisitiza mara nyingi. Ili kutekeleza hili, tulihakikisha kwamba tunakusanya maoni ya viongozi wetu waliopo na waliostaafu. Tulipata maoni ya viongozi 44. Hatua hii kuchukua maoni ya viongozi ilihitimishwa kwa kupata maoni ya maelekezo yako Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tulizunguka, tulihoji viongozi walio madarakani na waliostaafu. Mheshimiwa Jakaya Kikwete tulimhoji, tulienda Mwanga tukakutana na hayati David Msuya, Cleopa David Msuya. Kwa viongozi wote tumewahoji. Tumeenda Zanzibar tumekutana na Mheshimiwa Shein, Mheshimiwa Abeid Amani Karume ambaye rais wetu mstaafu kule Zanzibar, na hatimaye tulihitimisha siku ya Jumatatu tarehe 11 Novemba, Mheshimiwa Rais, tukakutana tukapata maelekezo yako pale Ikulu Dar es Salaam. Jambo la tano, katika kujenga mwafaka wa kitaifa kuhusu maudhui ya Dira 2050, Tulikutana na viongozi 19 wa vyama vya siasa vilivyosajiliwa katika vikao viwili. Tulikutana mara ya kwanza tarehe 27 Mei mwaka 2024, tukakutana nao tena wakati tulikutana bila kuwa na rasimu, tukapata maoni yao ya jumla. Tarehe 14 Disemba mwaka 2024 tuliwapa rasimu ya dira waisome, waipitie. Mheshimiwa Rais, walitoa maoni yao na hatimaye wakakubaliana kwamba haya ndiyo maono yetu wa Tanzania kuelekea mwaka 2050, na wakakubaliana kwamba ilani zetu za vyama katika uchaguzi wa mwaka huu zizingatie na kuakisi maudhui ya dira 2050. Tayari Mheshimiwa Rais, Chama cha Mapinduzi kimeshatoa ilani yake ya uchaguzi mkuu wa Oktoba ambayo imeakisi na kuzingatia kikamilifu maono ya dira 2050, na tunaamini wenzetu watakapotoa ilani zao yatazingatia yale tuliyokubaliana tarehe 14 Disemba mwaka 2024. Na nafurahi kwamba aliyekuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA alituma Mheshimiwa Freeman Mbowe yupo hapa, na alituma kiongozi wa juu kuja kutoa maoni siku hiyo. Na kwa Chama cha Mapinduzi kiliwakilishwa na naibu katibu mkuu wa chama, nilimuona hapa alikuwepo, lakini vyama vyote vilituma viongozi wa juu, mwenyekiti au katibu mkuu. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, inamaanisha kwamba nyaraka hii ambayo unaizindua leo inayo political national consensus, na tulifanya vile ili tunapoenda kwenye uchaguzi tusibishane juu ya tunakwenda wapi, tubishane namna ya kufika huko. Kama safari yetu ni Mwanza, wote tuelekee Mwanza, tukabishane tu, mmoja aseme nawapeleka kwa ndege, mwingine kwa SGR, mwingine kwa barabara, mwingine kwa ungo, mwingine kwa kutembea, mwingine kwa basi, lakini safari yetu iwe ni moja. Hivi ndivyo tulivyokubaliana. Mheshimiwa Rais, nataka niweke kumbukumbu tu tarehe 6 muhimu katika mchakato huu. Tarehe 6 muhimu. Ya kwanza ni siku ya Jumatatu tarehe 3 Aprili mwaka 2023 jijini Dodoma, Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa niaba yako Mheshimiwa Rais alizindua rasmi mchakato wa maandalizi ya dira. Na wakati huo Mheshimiwa Rais ulikuwa hujatenganisha Wizara ya Fedha na Mipango. Zoezi hili katika hatua hii lilisimamiwa na Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba aliyekuwa waziri wa Fedha na Mipango. Jambo la pili, tarehe ya pili ni siku ya Jumamosi tarehe 9 Disemba mwaka 2023, ni siku muhimu katika jiji la Dodoma. Wewe Mheshimiwa Rais ulizindua rasmi nyenzo na mchakato wa kukusanya maoni ya wananchi na wadau kuhusu maudhui ya dira 2050, na siku hiyo hiyo ulizindua rasmi timu kuu ya kitaalamu ya kuandika dira 2050. Tarehe ya tatu muhimu sana ni tarehe 11 Disemba 2024 Zanzibar, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, alizindua rasmi rasimu ya dira ya taifa ya maendeleo mwaka 2050 na akazindua awali ya pili ya kukusanya maoni, awamu ya pili ya kukusanya maoni ya uhakiki kutoka kwa wadau. Tarehe ya nne muhimu kabisa ni Jumamosi tarehe 1 Machi mwaka 2025 jijini Dar es Salaam, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa nafasi yake kama mwenyekiti wa kamati ya uongozi wa maandalizi ya dira, alinikabidhi rasmi rasimu ya dira 2050 ili niingize katika mchakato wa serikali wa kufanya maamuzi. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, tarehe 1 Machi 2025 ilikuwa ni mwisho, dira ilihama kutoka kwa wananchi ikaingia rasmi kwenye mchakato wa serikali wa kufanya maamuzi. Hatimaye siku ya Jumapili tarehe 22 Juni 2025 ndipo Baraza la Mawaziri likaidhinisha dira hiyo, na baada ya hapo mchakato ukahamia kwenye muhimili wa Bunge. Siku ya Alhamisi tarehe 26 Juni 2025 jijini Dodoma, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lilipokea na kuridhia dira 2050. Ya mwisho Mheshimiwa leo Rais, leo Alhamisi tarehe 17 Julai, wewe Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, unazindua rasmi dira 2050.
Baada ya maelezo hayo, Mheshimiwa Rais, uniruhusu sasa nieleze kwa kifupi muundo na maudhui ya Dira 2050. Mheshimiwa Rais, Dira 2050 inawasilishwa katika maeneo 7. Lipo lengo kuu au mwelekeo wa muda mrefu, ipo misingi mitano ya Dira 2050, yapo malengo mahususi 4, shabaha 18, upo msingi mkuu wa dira, zipo nguzo 3 za Dira 2050 na bahati nzuri zipo ukutani, vipo vichocheo 5 vitakavyofanikisha utekelezaji wa dira, na mwisho dira imetambua vigezo na sekta za kimageuzi. Mheshimiwa Rais, lengo kuu ni kuwa na taifa jumuishi lenye ustawi, haki na linalojitegemea. Na misingi mitano itakayoongoza dira hii ni kudumisha demokrasia, haki na uhuru; pili, utu; tatu, kudumisha amani na umoja; nne, kulinda mazingira na matumizi endelevu ya utajiri na rasilimali za asili; na mwisho kudumisha utamaduni na maadili ya taifa. Mheshimiwa Rais, malengo mahususi ya dira namba 1, Tanzania kufikia hadhi ya uchumi wa kipato cha kati ngazi ya juu, yani upper middle income country. Kwa mujibu wa Benki ya Dunia, uchumi wa kati ngazi ya juu ni uchumi ambao pato la taifa kwa mtu mmoja lina thamani ya dola za Marekani kati ya 4516 na 14,005. Lengo la pili mahususi ni maisha bora na ustawi kwa wote. La tatu ni taifa linalohifadhi na kutumia rasilimali za asili kwa ufanisi, uendelevu na tija, na taifa linalostahimili mabadiliko ya tabia nchi. Lengo la nne mahususi la mwisho, jamii yenye umahiri na ujuzi wa kutumia teknolojia za kidigitali katika kuchochea ubunifu na kuongeza ushindani wake kimataifa. Kwa kuzingatia malengo hayo mahususi, Mheshimiwa Rais, dira ina shabaha kuu 18 zifuatazo kwa haraka kabisa. Ya kwanza na kubwa, Tanzania kuwa na pato la taifa lenye thamani ya dola za Marekani trilioni 1 na wastani wa pato la mtu mmoja lenye thamani ya dola za Marekani 7,000. Kwa hivyo range ya Benki ya Dunia ni kati ya 4516 mpaka 14,000. Wataalamu wetu wamekaa wakachambua wakafanya modeling, na Mheshimiwa Rais, hizi namba zikushuka tu, zimefanyika modeling, wataalamu wa serikali, sekta binafsi, zikafanyika validation kwa kutumia wataalamu mbalimbali wa uchumi wa ndani na nje ya nchi. Hatimaye ikafikiwa kwamba kwa hali yetu ya uchumi ifika mwaka 2050, tukifanya bidii kubwa, tuna uwezo wa kufika dola za Kimarekani, uchumi wenye thamani ya dola za Kimarekani 7,000 kwa mtu kwa mwaka. Kwa thamani ya leo dola 7,000, Mheshimiwa Rais, ni sawa sawa na shilingi milioni 18 kwa mwaka au shilingi milioni 1.52 kwa mwezi au shilingi 50,000 kwa siku, kutoka hali ya sasa ambayo dola takriban 1277 kwa mwaka sawa na shilingi milioni 3 320 kwa mwaka au shilingi 276,000 kwa mwaka au shilingi 9,000 kwa sasa. Kwa hivyo utaona kwamba shabaha hii ni kubwa, lakini tumejiridhisha kama alivyosema mwakilishi wa sekta binafsi kwamba tunaweza tukafika uchumi huo, na Mheshimiwa Rais uliridhika kwamba twende nayo namba. Shabaha ya pili, kutokomeza umaskini uliokithiri kwa makundi yote. Tatu, kuwa mzalishaji mkuu wa chakula barani Afrika na miongoni mwa nchi 10 bora duniani. Namba 4, Mtanzania kuishi wastani wa miaka 75 yenye afya na furaha kutoka sasa ambapo tunazungumzia miaka 68. Na Mheshimiwa Rais, nimekuwa nikiuliza na Watanzania hapa, wananiambia mara bibi yangu mara kijijini na miaka 100, lakini hapa tunazungumzia wastani. Aliyezaliwa leo na aliyeishi miaka mingi, ukifanya wastani ndio utapata miaka 75. Namba 5, watoto wote wa kike na wa kiume wana furaha sawa ya malezi bora ya utotoni, huku angalau 90% ya watoto wote wakiwa katika hatua sahihi za ukuaji. Lengo hapa ni kutokomeza habari za udumavu. 6, kutokomeza vifo vya wajawazito, watoto wachanga na watoto wenye umri mdogo. 7, huduma bora za afya kwa wote.
Namba 8, mfumo bora na jumuishi wa elimu na mafunzo katika ngazi zote. Namba 9, watoto wote wa kike na wa kiume wana fursa sawa za kupata elimu ya awali yenye kujenga msingi imara kwa ajili ya kujifunza na kujielimisha. 10, Watanzania wote wanapata elimu bora, elimu msingi bora, kwa maana ya miaka 6 ya elimu ya msingi na miaka 4 ya sekondari. Kwa tunataka ifikapo wakati huo Watanzania wote wawe na angalau elimu ya kidato cha 4 na angalau 25% wanapata elimu ya juu. 11, upatikanaji wa huduma jumuishi za hifadhi ya jamii kwa wote, na tayari tumeshaanza hapa, tunaanza kutoa bima ya afya kwa wote. 12, upatikanaji sawa maji safi na salama. 13, angalau 50% ya Watanzania wana ajira zenye staha katika sekta rasmi. 14, kuwa na viwango vya juu vya hifadhi ya mazingira na uhimilivu wa mabadiliko ya tabia nchi na kuifanya Tanzania kuwa kati ya nchi 10 bora barani Afrika katika eneo hili. 15, jamii yenye umahiri wa kidijitali ambapo 70% ya wananchi wanakuwa na ujuzi wa tehama. 16, zaidi ya 80% ya huduma za serikali zinatolewa kwa njia ya kidijitali na hivyo kuwezesha wananchi wote kupata huduma za msingi kwa urahisi. Lengo hapa, Mheshimiwa Rais, ni kwamba badala ya wananchi kuifuata serikali, serikali inawafuata walipo kwa kutumia teknolojia ya kidijitali. 17, kuongezeka kwa matumizi ya nishati ya umeme kufikia wastani wa kilowati 3000 kwa kila mtu kwa mwaka. Na 18, Tanzania kuwa kinara barani Afrika na miongoni mwa nchi 10 bora duniani kwa kupunguza pengo la kijinsia kwa angalau 85%. Mheshimiwa Rais, msingi mkuu wa dira ni utawala, amani, usalama na utulivu, na dira ina nguzo tatu kama ambavyo zinaonekana ukutani: uchumi imara, jumuishi na shindani, uwezo wa watu na maendeleo ya jamii, uhifadhi wa mazingira na ustahimilivu wa mabadiliko ya tabia nchi. Mheshimiwa Rais, dira imebainisha vichocheo vitano vinavyoweza kuharakisha mageuzi ya kiuchumi. Vichocheo hivi ni usafirishaji fungamanishi, nishati, sayansi na teknolojia, utafiti na maendeleo na mageuzi ya kidijitali. Mheshimiwa Rais, kwa ujumla wake dira ina malengo manne na shabaha 14 kama nilivyosema. Aidha, dira imetambua maeneo ya kipaumbele, yani attributes, na matarajio, yani aspirations, katika ngazi ya msingi mkuu, nguzo na vichocheo. Na jumla tunao maeneo 25 na matarajio kwa jumla yake yapo 81 katika hizo nguzo tatu ambazo nimesema. Mheshimiwa Rais, hatua ambazo zinafuata katika kujiandaa na utekelezaji wa dira 2050 na kwa kuzingatia maelekezo yako, Tume ya Taifa ya Mipango inaendelea na hatua zifuatazo. Kwanza, kuandaa mpango elekezi wa muda mrefu, yani long term perspective plan, ambao ndio utakuwa mkakati wa kitaifa wa utekelezaji wa dira. Na Mheshimiwa Rais, niseme hapa kwamba tumeboresha. Mwaka 2000 wakati tunaanza hii dira tulichelewa kuandaa LTPP. Tulikuja kuiandaa miaka 10 baadaye. Jambo tumelirekebisha. Tayari tunao rasimu ya mpango elekezi tayari upo ndani ya wataalamu wa serikali wanaenda kufanyia kazi na utakamilika kabla ya Novemba, ili bunge linalokuja la Novemba kazi yake ya kwanza ni kuidhinisha mpango huu. Na pili, tume inaenda kuandaa mpango wa maendeleo wa taifa wa miaka 5, yani 5 year development plan wa 4, ambao utatafsiri maono ya dira katika miaka 5. Mheshimiwa Rais, tayari tumeshaunda timu hii na timu zote mbili hizi LTPP na huu mpango wa maendeleo unasimamiwa na Dr. John Mduma, naomba asimame alipo. Wameshakamilisha, wamefanya kazi kubwa. Baada ya hapo wanaanza kuandaa mpango wa miaka 5. Mheshimiwa Rais, nihitimishe kwa shukrani. Tunazo shukrani angalau kwa uchache. Kwanza, tunamshukuru Mungu kwa jinsi alivyotuwezesha kukamilisha mchakato huu hadi hapo ulipofika. Miaka miwili ni mingi, na kwa hakika tunamshukuru Mungu kutufikisha salama na kwa mafanikio makubwa. Pili, Mheshimiwa Rais, mimi na timu nzima, yani timu Dira 2050, tulikuwa watekelezaji tu. Maono ni ya kwako.
Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa maono na maelekezo yako. Ni wewe uliyeamua kwamba kufuatia kukamilika kwa muda wa utekelezaji wa dira 2025 nchi yetu iandike dira mpya itakayoongoza mipango yetu ya maendeleo kwa miaka 25 ijayo. Ungeweza kabisa kuamua kwamba dira hii iliyopo ihuishwe tu na tukaendelea nayo, maana maudhui yake mengi yalikuwa bado yana umuhimu mkubwa mpaka leo. Tunakushukuru kwa uongozi wako Mheshimiwa Rais. Huwezi kujua shaka na wasiwasi tuliokuwa nao siku tulipokuja kukuona tarehe 11 Novemba 2024 kuja kuwasilisha mapendekezo ya rasimu ya dira. Tulikuwa na wasiwasi mkubwa sana, lakini tulifarajika mno pale baada ya kupokea. Ulihitimisha kwa kusema, na nanukuu na kunukuu Mheshimiwa Rais, "This is now the vision niliyokuwa naisubiri." Ulitutia moyo sana, tulitoka pale tuna nguvu mpya ya kuendelea na kazi, na Mheshimiwa tunakushukuru sana kwa hatua hiyo. Tatu, kwa muhimu wa kipekee tunakushukuru Mheshimiwa Rais kwa imani na heshima uliotupa kusimamia mchakato wa maandalizi ya dira 2050. Umetuingiza katika historia ya taifa letu. Mheshimiwa Rais, asante sana. Mwisho lakini sio kwa muhimu, tunakushukuru kwa kutuwezesha kufanya kazi hii kwa rasilimali za serikali. Kuanzia wataalamu wote ulielekeza mapema dira hii iandikwe na Watanzania. Tungeweza kuwa na option tukahire consultants wa kimataifa tukawafungia wakatoka na document Vision 2050, lakini Mheshimiwa Rais mapema ulinikataza ukatuelekeza kwamba nataka dira hii iandikwe na Watanzania. Mheshimiwa Rais, napenda kukutaarifu hatua zote zimeandikwa na Watanzania wenyewe chini ya usimamizi wa wali moja. Alianza Profesa Lucian Msambichaka, yupo hapa, akafanya kazi hiyo. Baadaye akaja mama yetu Mheshimiwa Dr. Balozi Asha Rose Mtengeti Migiro, yupo hapa nyuma yako Mheshimiwa Rais, amefanya kazi kubwa. Yeye alikuwa zaidi ya mwenyekiti ya timu, alikuwa mlezi, alikuwa kiongozi, na kwa kweli ni mtu mnyenyekevu, kwa sababu kwa nafasi yake aliweza kutuongoza vizuri sana. Mungu ambariki. Naomba wengine kwa sababu ya muda, wajumbe wengine wa timu wasimame hapo walipo ili Mheshimiwa Rais awaone tena kwa mara ya pili, alishaona mwaka 2023. Timu ya Dira, Mungu awabariki sana. Naomba pia timu ya LTPP ya Dr. Mduma na yenyewe isimame. Tunawashukuru sana Mheshimiwa Rais, hawa ndio Watanzania ambao wamefanya kazi hii. Lakini la pili, Mheshimiwa Rais, kuanzia senti ya kwanza mpaka ya leo ya kuandaa hafla ya uzinduzi, gharama zote ulielekeza zigharamiwe na serikali. Hatukuomba ufadhili popote, mfadhili ulikuwa ni wewe mwenyewe. Na ndio maana humu ndani Mheshimiwa Rais huoni bango hapa likishukuru wafadhili kama ambavyo tumezoea, kwa sababu mfadhili wa kazi ulikuwa ni wewe mwenyewe. Na nichukue nafasi hii Mheshimiwa Rais kuwashukuru sana wenzetu wa Wizara ya Fedha wakiongozwa na Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, hawajawahi kutukwamisha. Wametoa kila senti ambayo Tume ya Mipango iliomba. Wizara ya Fedha, Mungu awabariki sana kwa kutii maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, baada ya kuyasema hayo, ninakushukuru tena, na kabla sijahitimisha, kwa heshima na taazima, kwa heshima ambayo umetupa, kwa kazi uliyoifanya, kama ambavyo nimeeleza, tunayo shukurani na pongezi. Nitakuwa nakushtukiza, lakini Mheshimiwa Rais uniruhusu nisamee. Tunayo tuzo ambayo tumeita tuzo ya shukurani na pongezi kwa kazi kubwa uliyofanya. Tukupe tuzo hii ili katika urais wako ukumbuke jambo moja wapo ambalo umewahi kulifanya ni kusimamia mchakato wa kuandika dira. Utakapokuwa umemaliza muda wako rais mwaka 2030, tuzo hii ndogo kutoka Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji ikukumbushe kwamba Mheshimiwa Rais, sisi tunakushukuru na tunakupongeza sana kwa kazi hii. Kwa naomba walioandaliwa tafadhali. Okay.
Pale.
Haya, wengine wote tubaki tukiwa tumekaa, hasa kule mbele, vinginevyo matangazo ya moja kwa moja hayatakuwa vizuri. Tuzo hiyo anakabidhiwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Makofi mengi na vigelegele. Asante. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, umekabidhiwa tuzo hiyo kwa uongozi mahiri na usimamizi madhubuti katika kuandaa Dira ya Taifa ya Maendeleo mwaka 2050. Makofi tena mengi sana.
Asante. Baada ya maelezo pamoja na tuzo kutoka Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji, Mheshimiwa Rais, pamoja nasi katika hafla hii tunao viongozi wastaafu.